ZumaridiNews TV.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Lakini pia nami namshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa na cha juu hata kunifikisha hapa nilipo leo. Kwa afya yangu ni mzima, sina sehemu yote inayouma, niko vizuri. Mungu ametimiza agizo lake kwangu, amenijaza sasa, nimejaa, niko stiri kwa ajili ya kuwagawia. Atukuzwe Mfalme. Nimekuja kushika maiki siku ya leo kwa sababu tunaiendea siku kubwa sana. Ainuliwe Mfalme. Tunaiendea siku kubwa sana ambayo imebakia kesho tu tunaingia kwenye siku ambayo tumeiandaa, ambayo Mungu ameiandaa. Hivyo nimeshika maiki hapo, sikutakiwa nishike. Nilikuwa natakiwa Jumapili nifike tu hapa. Lakini muona kwamba unaweza ukapitwa kesho kutwa usipokee. Nimekuja kuandaa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Hivyo ninaomba utulize ufahamu wako. Niazime sikio lako. Tena nataka sikio la rohoni, sio la mwili. Sikio la roho. Naomba niazime na utulize akili hii unisikilize. Maana Mungu ni neno. Unaweza usiombe leo ukaomba kwa maneno, kwa neno la Mungu. Mungu ni neno. Mungu alimuinua mwanadamu kwa neno. Aliumba vitu vyote kwa neno. Atukuze Mfalme Zumaridi. Hivi hata Jumapili inakwenda kuumbwa nguvu ndani yako kwa neno. Tamko linatamkwa, nguvu inakuja kwako. Hivyo leo unaandaliwa ili ufurishwe dunia. Atukuze Mfalme. Kinachokuja kutua ndani yako sio kitu cha mtoto, cha kitoto. Kinakuja kutua kitu kizito ndani yako siku ya Jumapili. Ndio maana Mungu amehitaji mpaka watu wa mikoani wafike, kwa sababu ana haja nao katika utumishi wao. Wametoka watu Mbinga. Mbinga ni mbali. Mbinga ni karibu na nchi ya nje. Malawi nauli yake tunakaribia 200,000 na kitu. Mtu anatoa nauli ya laki hizi goli litano, 250,000 kwenda na kurudi kwa ajili ya kuja kwenye tamko. Ajua mfalme Israeli. Mwingine alikuwa Mwanza hapo, lakini anasema ataenda tu Jumapili. Wa Mbinga amefika Malawi, nchi za nje. Atukuze mfalme Israeli. Hivyo siku ya Jumapili ni siku moja kubwa sana mahususi kwako. Unatakiwa maandalizi ya tena leo, nisikilize kwa makini kabisa, ili Mungu aseme, Roho iseme na wewe, ili Jumapili kisiwepo kigingi cha kuweza kuzuia utukufu wa Mungu kwako. Apewe sifa Mfalme Yesu. Ainuliwe Bwana wetu Mfalme Yesu. Hii nguvu imekuwa na vita kubwa. Tena imekuwa na vita kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Tunaoomba tumeshuhudia vizuizi vilikuwa ni vikubwa, ili kusudi wewe usipokee nguvu ya juu, usiingie ndani yako. Atukuze Mfalme Yesu. Kwa neema ya Mungu aliyetuwezesha kuingia katika madhabahu kwa habari ya kukuombea ili upate ile nguvu. Tumejitoa mwanga kwa habari ya kumwombea mtu mmoja au mwingine apokee nguvu. Atukuze Mfalme. Mwanadamu ukiishi bila nguvu ya Mungu duniani, ukaishi bila nguvu ya Mungu duniani, umegeuka kuwa tambala la dekio. Kila mwanadamu atakukanyaga na nguvu zake za giza. Nakwambia, ukiishi bila nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako, ukakaa bila nguvu, ukaamka ukakucha ukafanya kazi zako ukakucha hivyo bila nguvu ya Mungu ndani yako, aliye na nguvu ya giza atakugeuza kuwa dekio. Akitaka kwenda Ndani, atakufanya kwa kigoda wakati wa vikao vyao. Huna nguvu ya kuweza kuzuia asikushike. Huna nguvu ya kuweza kuzuia kwamba shetani asikubebe. Huna. Unapitiwa nyumbani kwako, unabebwa, unakwenda kufanya kigoda, vikao vyote vya vichawi vinaisha, unarudisha 11 nyumbani, unawekwa shachezewa shaka na wachawi, unageuka kuwa tambara. Tambara deki halina thamani, halina thamani. Kila mtu atalikanyaga na pita na misukuma na miguu hivi, haina thamani. Ndivyo hivyo mwanadamu anaishi bila nguvu ya Mungu ndani yake, anageuka kuwa tambara la dekio, tena dekio la chooni, dekio la nyumba safi unaweza ukaitunza vizuri, dekio la chooni, tena choo cha stendi. Ndivyo wanadamu waliobeba ufalme wa giza ndani yao wanavyokugeuza. Yaani kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa kila unachokishika unageuzwa kuwa dekio kwa sababu hauna nguvu ya kuzuia. Kwa hiyo hii nguvu ambayo Mungu anaileta ni ya maana sana kwako mwanadamu unaishi duniani. Ni ya muhimu sana kwa wewe mwanadamu unayekaa katika dunia hii iliyojaa ufalme wa giza. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Shetani kinachomfanya asimguse mwanadamu ni ufalme wa Mungu tu. Shetani kinachomfanya asimguse mwanadamu ni ufalme wa Mungu tu ndani ya mwanadamu, ambaye ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ukiwa huna nguvu ya Mungu, dekio, utazaa mtoto mchanga kuchezea, utapita, utaenda msibani tena kujiacha kule kwenye kaburi, maana makaburi ndio sehemu yao ya wachawi ya kucheza usiku na mchana. Utaenda kuzika, lazima uende kuzika, utaenda kuacha nafsi yako, utakanyaga madawa ya panda, utalogwa, utafanya kila, utabeba ulogi wa kila aina kwenye mwili wako na utaishi nao. Wakisukuma utakuwa juu yako, wakikolea utakuwa juu yako, si wa Tabora utakuwa juu yako, wa wapi utakuwa juu yako, wa Bariadi utakuwa, uchawi wa kila aina utalogwa na wachawi wa kila aina hapa duniani, na mwisho wa siku wanakuchukua wanakufanya mateka, unageuka kuwa msukule, mtumwa wao. Hiyo kwa sababu uliishi ukiwa papa, hauna nguvu ya kuweza kuzuia upande wa pili. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo Mungu wa Zumaridi kupitia mwanaye kipenzi ule mwana hapa amemtesa ndani ya wiki tatu. Wiki tatu nateseka, najazwa kwa maumivu kwa ajili yako wewe, najazwa kwa kilio kwa ajili yako wewe, najazwa kwa kuzimia kwa ajili yako upokee wewe, najazwa kwa kutokulala siku wiki zote sijalala, najazwa kwa kutokulala, huwezi kulala na maumivu kwa ajili yako wewe uliyekaa hapa na dunia nzima kwa ujumla. Atukuze mfalme. Kwa hiyo hii nguvu ambayo imejaa kwa mwanae anahitaji aiweke kwako. Sema amina, haleluya. Uishi nayo ikusaidie katika utumishi wako. Hakuna mwanadamu awezaye kwenda kutenda kazi ya Mungu akiwa kapa. Hautakuwa ukaweza. Hautaweka watu hata kama hawa tu. Mungu ajitukuza wengi kama hawa watu wanaokaa hapa wakakusikiliza kama huna kitu ndani. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Hawatakusikiliza kwa sababu hauna cha kufanya wakusikilize, hakipo ndani yako. Ndani yako na makapi. Kwa hiyo hautakaa ukasikilizwa na mwanadamu yoyote. Ndio maana Mungu analeta utukufu wake kwako ili ukasikilizwe.
Zidi kuimarishwa ili tukapokee ile nguvu ya kwenda kusikilizwa na watu katika dunia. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Tumepewa urithi. Tumepewa urithi na Mungu. Umerisishwa. Tumepewa urithi. Na ndio maana leo tunamwona Mungu anashuka kwetu, maana tumeingia urithi. Tunaona Mikaeli anashuka kwetu, tuna urithi. Tunaona watakatifu, mitume, malaika, makerubi wanatusomea ramani kwa sababu tumepewa urithi na Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Angalia Mungu anavyosema hapa. Ona ujumbe hapa. Kanisa gani duniani kote? Kanisa gani ambalo Mungu anasema kwa ukubwa na upana kiasi hiki? Hiyo ni kwa sababu umepewa urithi. Unatembea na urithi wa Mungu. Na ndio maana leo Mungu anasema kwa sababu umerisishwa. Sema amina mwana mfalme. Mungu anasema ramani zinasomwa, tunaingia kwenye maombi, Mungu anashuka, anatua, anasema maono mazito yanakuja. Na kwa na watu kule Uraia wanaomba, wanafunga na kuomba na kula awali na milimani wanapanda, lakini hawasikii Mungu amesema, kwa sababu hawajapewa urithi. Hawana urithi. Wanafunga na kuomba, wanaenda milimani, wanakaa siku 7 katika na kufa na njaa, lakini Mungu ashuki kusema. Kuna maono na sauti ya Mungu imesema, hakuna maelekezo yoyote yale, na mlikuwepo huko, mmetoka huko, mmekuja kwa Mungu Baba hapa. Wangapi mlifunga na kuomba? Unaona? Shusha mwanangu. Wangapi mlienda milimani kwenda kuomba usiku ni milima? Na wenyewe mpo. Haya, shukeni, shusheni mikono. Mmeshaona haya mambo? Mmeshaona haya mambo? Milimani hapo, unaenda mlimani hapa. Hapo umeenda mlimani. Hapo unafunga na kuomba. Hapo unaacha chakula kula. Lakini Mungu asemi hapa. Mungu asemi hapa. Mungu ashuki. Eh? Mungu asemi. Mungu ashuki. Nyinyi wenyewe manabii nyumbani kula muone maono. Hamsikii sauti ya Mungu. Hampati utambuzi ndani yenu. Tumepewa urithi. Usione mtu anafunga safari kutoka huko Malawi kwa sababu ana urithi. Akiangalia Malawi nzima haoni imani kama ya Zumaridi. Haoni. Akiangalia Mbinga nzima haoni. Akiangalia Burundi, kuna wengine Burundi anakuja. Akiangalia Burundi yote huko haoni imani kama ya Zumaridi. Haoni. Sema bila Bwana mfalme. Kuna watu hapo wametoka Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio jiji kubwa la Tanzania nzima, lakini hakuna imani kama ya Zumaridi. Wapo Dar es Salaam wameshafika hapa. Si imefika Dar es Salaam? Wapo wameshatia timu. Wazee wa kanisa wote wametia timu, wengine wachungaji. Dar es Salaam. Wametia timu. Dar es Salaam ni mji mkubwa, lakini umejaa wachungaji matape, matape. Sema bila Bwana mfalme. Sasa akisikia Anafuata kitu cha thamani. Sema na mfalme. Anakuja kwenye mgodi au shida, baba amesema mje juma ngapi, atatafuta nauli. Na sio kwamba unabidi uende kukopa kwenye kikundi uje utimize upokee nguvu kisha urudi, nitapambana kulipo huko. Inabidi ukope nauli. Unakopa ili uje ubebe kitu cha thamani cha kukusaidia. Hata ukitembea mtaani unatembea kifua mbele, umebeba nguvu ya Mungu. Amen. Sema amina. Unakuwa kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, unape wapi, unatembea kifua mbele kwa sababu umebeba nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amina. Bwana Mfalme Zumaridi. Tumepewa urithi. Mwambie jirani yako tumepewa urithi. Ndio maana tunayaona haya. Wale ambao wanashangaa shangaa kule nje wanatukana hawana urithi. Hey, wanaotukana, wanaowadhihaki hawana urithi wa Mungu ndani yao. Sema amina Bwana Mfalme. Hawana urithi. Sisi tuna urithi. Tumerithishwa sehemu ya utukufu, sehemu ya utakatifu ya wa Mungu, tumemegewa tukapewa, na ndio maana Mungu anakuja kwetu kwa sababu tuna urithi. Sema amina Bwana Mfalme. Tumepewa urithi wa watakatifu. Ndio maana leo tunaishi na watakatifu wanashuka, kwa sababu tumepewa urithi wa watakatifu. Ndio watakatifu wanashuka hapa. Tembea ukilijua hilo. Tumepewa urithi wa watakatifu. Ndio maana watakatifu hapo wanapishana kama maji, kwa maana tumepewa urithi na Mungu wa watakatifu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Mungu amekuja kutuondolea nguvu za giza, maana tuliishi nazo. Kaja kutuondolea nguvu za giza, ufalme wa giza ndani yetu, aipakue kisha tuwekee ufalme wake ndani yetu. Amen. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Kaja kutuondolea ufalme wa giza ili atuwekee ufalme wake ndani yetu upate kuishi ule ufalme. Tumepewa urithi. Mtu aliyerithishwa huwa anatembea na jidai kwa sababu amerithishwa kitu fulani. Au nimeongea uongo? Hata tu kimwili, mtu akishapewa urithi wa mashamba, urithi wa magari, labda baba yake alikuwa tajiri, alikuwa na mali, baba yake akaja akamrithisha mtoto. Mtoto anatembea kifua mbele, si mali anazo, anatembea kifua mbele, amejaa, maana anasema hamna njaa hapa, hamna njaa. Ndivyo ilivyo watoto hawa wamerithishwa. Atukuzwe mfalme. Kumjua Mungu wa kweli sio mchezo. Hapo umepokea urithi mkubwa mno. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Tumepewa urithi, tunatembea na urithi, tumerithishwa na baba yetu mfalme Zumaridi anayeonekana. Sisi Mungu Baba tunamuonea ndani ya mwili wa mfalme Zumaridi. Kwa tunakomana mfalme Zumaridi, ndio Mungu yumo amekaa mle. Maana Mungu Baba hatumuoni, tunayemuona ni mfalme Zumaridi. Kwa tunadili na yule tunayemuona. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme.
Ialike, alika amani. Amani ndio mambo yote. Amani ndio kufungua mlango kupokea. Amani ndio kila kitu. Amani ndio kila kitu, ndio nafungua mlango wa wewe kupokea kitu cha thamani. Ainuliwe mfalme zaidi. Ainuliwe mtawala. Sema nimepokea urithi. Nimepokea urithi. Mimi nimepokea urithi. Ndio maana siri za Mungu nazielewa. Kwa sababu nimerithishwa. Amen. Nimepewa urithi. Nimepewa nini? Urithi. Tumeshika neno asante. Wewe unafikiri mchezo? Mtu Dar es Salaam nzima anapanda gari, fikiria. Wengine Burundi wanapanda kutoka Burundi kuvuka kuja kwenye ibada ya Jumatatu, Jumapili. Burundi haina kitu. Wengine wametokea Rwanda. Wamekuja hapa na walikuwa wapo. Wamesikia tu habari njema. Amen. Basi tosha. Tosha. Unaona mmewashawasha leo. Tosha. Amen. Amen. Yaani sio mbingu siko hapa, lazima roho zifanye fanye hivi. Maana hamwezi kutulia sababu mbingu imetapakaa hapa. Sasa roho ziko ndani yenu.
Maajabu ya Mungu ni makubwa. Tukae watumishi wa Mungu niwajenge dakika chache hizi. Anaonyesha, ametuonyesha. Unaona? Katuonyesha. Apewe sifa mfalme. Hii ni salamu. Tumepewa salamu. Sema na mama tulia. Hapa tayari. Tayari kama sio wenyewe walikuwa wanachanganya. Mwana za Mungu amenyamazisha. Hapo alikuwa anawaonyesha kwamba alichokibeba baba yenu mfalme, alichokibeba anakufunulia sasa, angalia. Na ametuambia kwenye maombi, kuanzia Ijumaa nitaenda kuonyesha uwezo wangu, mtanishuhudia. Kuanzia Ijumaa mtanishuhudia, na Jumapili ndio katafunua, ili kila mmoja atoke naamini kapokea kitu. Haleluya mfalme, tumepewa urithi. Narudia, tumepewa nini? Tembea na hilo neno. Tumerisishwa, tumepewa urithi wa watakatifu. Tunao watakatifu ndio walifaa wayaone haya, wauone utukufu wa Mungu. Sio sisi duniani tumejaa dhambi. Haleluya mfalme, dunia tumejaa nini? Tumejaa giza, ambao giza linatutenga na utukufu wa Mungu. Lakini ona leo sasa sisi tunaingia mpaka kwenye utukufu wa Mungu kwa sababu tumepewa urithi. Sio kwa sababu ni watakatifu wasafi, ni ule urithi ambao Mungu ametupa, ametupendelea. Neema yake akaielekezea kwetu uzao wa kwanza. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ainuliwe baba yetu Mungu wetu chini ya jua. Hivyo fanya maandalizi makubwa sana katika Jumapili. Fanya maandalizi roho yako. Roho yako kuanzia sasa hivi na mpaka inapofika Jumapili. Toa jamu ndani ya roho yako. Toa jamu. Toa vitu vitakavyokusababisha usipokee. Maana Mungu anatazama roho ya mwanadamu imekaaje, ina uhitaji, ina udai, ina nini? Toa, weka udai. Anayedai ndio anayepewa. Lakini ukitanguliza mambo ya dunia na wakati Jumapili unapokea, hautabeba nguvu Jumapili. Tuliza akili. Anasema mambo makubwa, anawaonyesha hata nyinyi majumbani huko mambo makubwa. Mnaona maono makubwa, nyinyi wenyewe majumbani mnashindwa kuleta maono hapa, ila mnasema na Zumaridi tena kwa kiwango kikubwa cha hata wewe ukiamka unashangaa. Hata wewe ukiamka asubuhi unashangaa, lakini ujumbe hauleti kwa mfalme, lakini unaona vitu vikubwa Mungu anakuletea, unaviona kwa macho yako ya rohoni ya usingizi. Utasema kama Zumaridi ni muongo, wakati mmoja unashuhudia uone. Asante, ibarikiwe na mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kuna wengine ameona ametokea kagongwa, kaja kaonea kagongwa, ibada Jumapili ameona akiwa kagongwa, na alikuwa hajui kinachoendelea huko. Mungu akamfungulia mdogo wake na Janet Mabinda, yule Neema. Kaona nipo kwenye chumba, nimewekwa ndani ya chumba, halafu nimevikwa mavazi mekundu ya ajabu, halafu ni mkubwa, halafu nikatoka kwenye kile chumba. Nikatoka kwenye kile chumba, nikatoka na nguvu wa akasema, baba, hata siwezi kusimulia uhalisia kwamba umetoka nao. Umetoka kwenye kile chumba una nguvu ya ajabu na mabawa marefu, natembea hewani kanyagi chini, una nguvu kubwa mno. Alafu kanisani niliona watu wengi mno, wengi. Sasa alikuwa hata hajui kama mimi napigwa. Mungu akamletea kitu automatically. Alikuwa hajui kama mimi napigwa, hajui maana ya chumba, hajui kama najazwa, hajui, lakini akaletwa na Mungu. Nikamwambia panda gari uje, ulichokiona kiko Jumapili tu hapa. Akaona watu wengi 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 kwenye ibada Jumapili hiyo. Kaona nimetoka na vazi jekundu kubwa, alafu nimeshika mshipi, nimejifunga mshipi.
Natembea hewani, afu niko mkubwa, afu nimejaa nguvu ya ajabu, miali mwili kutoka miali cha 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 cha, miali natoka, utukufu umenizunguka mkubwa. Haleluya, Mungu wetu chini ya jua. Hivyo Jumapili andaa roho yako, toeni jamu, jamu za kuwasababisha msipokee. Toa, toeni kabisa, tofua mwili. Jumapili kama kuanzia sasa hivi, hebu vua mwili. Uko nao, lakini ndani ya roho yako vua mwili. Vua. Kaa rohoni muda wote. Dai muda wote. Toka hapa wako na dai, kesho unadai, shida unadai, kesho kutwa amka njoo upokee ulichokidai. Vua mwili. Ndio mfano. Vua mwili mwanangu, upokee. Hatuna sehemu ya kupokelea nguvu isipokuwa kwa Zumaridi. Mungu Baba amekaa ndani ya mwana, kakaa ndani ya mwana, ameshaeleza mamlaka yake ndani ya mwana, kashaeleza nguvu yake ndani ya mwana. Wewe unakuja kupokea nguvu kwa mwana, sio kwa baba, kwa mwana. Amejaa nguvu mwana. Akuletea wewe. Haleluya, mfalme Ismaili. Anakuletea wewe nguvu mwana. Unatakiwa uipeleke injili duniani, unatakiwa kuwajuza wanadamu duniani, unatakiwa kuwahubiri duniani, unatakiwa kuwafungue, unatakiwa duniani ukakabidhi urithi ambao umepewa wewe, na ukapate kuwarithisha wanadamu duniani. Hakuna kitu cha lele mama hapa duniani. Nakwambia kitu, nakwambia. Hakuna wewe kupokea eti mamlaka ya Mungu tukua lele mama lele mama tupokee tu nguvu, wewe ukakuja dunia mataifa. Hakuna. Mateso niliyopata mimi nikubebesha wewe sekunde na unamwasi na Mungu. Unamwasi na Mungu. Eh? Hivyo andaa roho yako, toa mwili. Fungua roho yako. Toa jamu, toa sababu. Toeni vitu vinaleta sababu ndani yenu. Sababu ndio inamfanya mwanadamu ashindwe kukaa na nguvu ya Mungu. Visababu sababu. Mimi si kanisani kwa sababu haka. Ni sababu hii. Toa sababu ili muone Mungu. Toa sababu. Huyu ni Mungu wa kweli. Ona maono haya. Ona maono, ona maombi tunayoomba. Warushieni maombi tena, hususan maombi ya usiku wa jana. Hebu warushieni waone tunapomwaga jasho, tunavyolia, tunavyowaombea kanisa. Mwarushie WhatsApp group waone, waone wenyewe wapate maumivu na uchungu. Kama kumbe kuna watu hapa wamejitoa na wameungana baba yetu wanatuombea. Haleluya, mfalme Ismaili. Ona, yani kuomba ni bora uende ukalime. Ni bora tumeshindwa kuomba. Ni bora ukalime. Ukilima unatoa tu nguvu za mwili. Lakini kuomba unapambana na majeshi. Unapambana na ufalme wa giza. Unapambana na vifungo, unapambana na mikosi iliyofunga wanadamu kanisani, unapambana na magonjwa ya kishetani, unapambana na wachawi, unapambana na mizimu, majini kwenye kuomba huko. Unapambana vitu katika ulimwengu wa roho ya kishetani vilivyofunga kanisa. Sio mchezo, watumishi wa Baba. Andaa roho yako Jumapili upate urithi mwingine wazidi kuongezewa. Andaa kabisa, kaa sawa sawa, futa unachokiona kibaya ndani yako. Ndio maana mlitanguliziwa kuomba toba ili nibebe nguvu. Mlitanguliziwa ombeni rehema, ombeni rehema, jitakaseni, fungua roho yako, omba msamaha. Yote uliyotenda mbele za Mungu, Mungu akusamehe ili kusudi nguvu ipate nafasi ya kuingia ndani yako. Hatukuja mfalme Israeli. Ndio maana kaambiwa kwanza toba kisha nguvu. Ungepewa tu nguvu bila toba, nguvu isingeingia, maana ingekuta jamu ya dhambi ndani yako. Lakini Mungu alivyo ajabu, akakuanzishia kwanza, akakupa wiki mbili. Wiki mbili za toba, wiki mbili za kujikumuta, wiki mbili za kudhamiria. Unaomba kwa kudhamiria, umekaa katika ulimwengu wa roho, unapakua dhambi zako, unatoa mavigingi. Dhambi ni mageti makubwa sana mbele za Mungu. Dhambi ni vigingi vinazuia nguvu isikae ndani ya mwanadamu. Ndio maana Fua kwanza nguo zako kisha upokee. Fua kwanza nguo ya roho, jitakase, toa giza, fua nguo za roho na uzinyooshe ziwe safi, kisha uje ujaziwe kitu ndani yako. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tumepewa urithi, tuko pale pale leo, na ndio maana leo ukilala sauti ya Mungu, unatembea unapewa utambuzi, kwa sababu ya urithi tuliopewa, urithi wa watakatifu tunao sisi. Kabla hatujawa watakatifu tumesharisishwa. Ndio maana shetani akija kwa ajili ya kutupa ajali anashindwa kwa sababu tuna urithi. Anashindwa kwa sababu tuna urithi. Akija kwa ajili ya kutupeleka msukule anatumia nguvu kubwa, anashindwa kwa sababu tunatembea na urithi, tumetambulika katika mbingu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Akija kwa ajili ya kutuua, kutupeleka msukule kufanyika kwa nyama yake, anashindwa. Kifo kipo, lakini cha Mungu. Kifo hatuwezi kupinga mauti ya Mungu. Tunapinga mauti ya mkono wa kushoto tu, lakini mauti ya Mungu mwanangu huwezi kuipinga, huwezi kuikataa. Ikija imekuja, umeijiwa. Siku zako za kuishi bado zimekwisha, unachukuliwa, unakwenda katika maisha yako ya milele. Mauti tunayoipinga hapa ni mauti ya mkono wa kushoto, ndio tunayopambana nayo, tusiende. Tunaomba, tunaambiwa kaa rohoni, acha dhambi, fanye vile ili tusibebwe katika mkono wa kushoto kwenda kwenye mateso ya milele. Lakini mauti ya mkono wa kulia ipo. Tunahama, tunahamia katika ulimwengu wa roho, tunakwenda kuishi maisha yasiyohesabika. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Tunaenda kuishi maisha yasiyo nini? Yasiyohesabika. Zumaridi anakuja kuwapa neno hapa ili ukaishi maisha yasiyohesabika. Lakini nakuta mtu anamwacha Mungu, anakimbilia maisha yanayohesabika yanayoisha. Anamwacha Mungu tena wa kweli, anayesema kiasi hiki, anayeonyesha uwezo wake. Tumeona hapa sasa, tumeona uwezo wa Mungu hapa, anayeonyesha uwezo wake kwa kiasi hiki, anamwacha eti Mungu kisha sababu fulani, sababu fulani, sijatendewa, sijaolewa, nilikuja hapa kwa ajili ya kuolewa, mimi sijaolewa, nilikuja hapa kwa ajili ya kuzaa, sijapata mtoto mpaka leo. Sababu Mungu anamwekea sababu. Unakimbilia maisha yanayohesabika, unamwacha Mungu, unayakimbia maisha yasiyohesabika, yasiyokuwa na siku ya kwanza, ya pili, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka hayana mwaka. Maisha tunayoyasotea hapa hayana mwaka, hayana mwezi, hayana siku, ni ya milele. Lakini wanadamu anamwacha Mungu, anakimbilia maisha yanayohesabika, yanayoisha, yanayofutika, afu unamwacha Mungu wa milele. Kisa mweka sababu mbele. Sababu Mungu simweke sababu. Hata mimi kipindi naanza ulokole nilienda kwa sababu ya Baba Devi nirudie, kumbe ilikuwa ndio njia ya Mungu mimi kukaa ndani yangu. Kumbe ndio ilikuwa njia ya Mungu Baba kuanza mambo yake ndani yangu, na sikuwahi kujibiwa. Sasa unakuta mtu anaangalia mtu mwanaume wake mganga wa kienyeji. Mimi Mungu hajanijibu mume wangu kunirudishia liganga la kienyeji. Yaani Mungu akurudishie liganga. Unamchezea Mungu wewe. Uzidi kumpa Mungu jamu zingine tena. Yaani tena uzidi kumpa Mungu jamu ya kukufungua tena kwenye maagano ya kiganga. Ajue mfalme Zumaridi. Ni mwanaume nishirikina. Nishika madawa. Kazi zake zote nafanyia manguvu ya giza. Hata yule anataka kutoa na kafara eti Mungu akurudishe pale. Inawezekana? Kama utulie utapata wa kwako. Toeni sababu. Mwambie jirani yako, toa sababu upo safarini. Mwambie tena, toa sababu uko safarini.
Usije ukajikuta unatengeneza njia yako ya kushoto mwenyewe. Umeelewa hiyo? Usije ukajikuta unatengeneza njia yako wewe ya kushoto, unaiacha njia ya Mungu anayokutengenezea, unaenda kwenye njia ya kushoto unaitengeneza mwenyewe, na uzege unaweka na lami unaiweka, halafu na vibarua unawaajiri mashoga zako wale mnapeana, mnadanganyana, hao ndio vibarua. Anyulie mfalme Zumaridi, unaweka vibarua usio walipa, mnapiga stori ambazo zimpendezi Mungu, mnatengeneza njia yenu kwenda jehanamu na kuzimu, mnaiacha njia ya haki, mnakimbilia maisha yanayohesabika. Wewe unakimbia maisha yanayohesabika, leo upo, kesho haupo, na wakati unakwenda kwenye milele, kwenye maisha yasiyokuwa na siku wala saa wala wakati. Toeni jamu ndani yenu, toeni sababu. Usimwabudu Mungu kwa sababu kwamba mpaka nitendee hiki ndio nitamwabudu katika roho. Huyo ni Mungu aliyekuumba. Kama ukijua wewe ndio utakaye kula hasara, wala Mungu hawezi kula hasara. Hasara ni kwako wewe. Atukuzwe mfalme. Mbona yeye angalii sababu anakupa nguvu yake? Je, angalia sababu? Unatoa hii nguvu hapo tunaifuatia hapa leo? Angeangalia kama huyu simpi nguvu yangu. Tungepewa nguvu watu wote hapa? Tusingepewa nguvu. Tungeishije? Unapanda bodaboda, bodaboda mchawi. Huna nguvu ya Mungu, umekwenda. Unaenda kununua sokoni, yule unayemnunulia mshirikina mchawi, nafsi umeacha pale. Huna nguvu ya Mungu, nafsi yako utaiacha soko ngapi? Utaiacha kila soko. Kila unapoenda kuna mitumbo umeacha nafsi, unaenda kununua umeacha nafsi, umenunua una simu na miliki simu imetoka China, hujui kule China nini, ya nafsi. Ya kona zote unaacha mtapakaa. Huna nguvu ya Mungu kuweza kuzuia. Toeni sababu. Mwabudu Mungu free, kwamba namwabudu Mungu niende mbinguni. Haya mengine ni mengineyo. Kikubwa roho yangu ipone, nipate kuenda katika maisha yasiyohesabika, tena ya milele, ya amani, ya furaha. Maisha yasiyo nini? Hesabika. Watu wanamwacha Mungu, wanakimbia kwenye maisha yanayohesabika. Mimi bwana naenda kutafuta maisha yangu bwana. Zumaridi, Zumaridi, Zumaridi. Tafuta maisha yangu kila siku nadanganywa. Hiyo ndiyo sababu. Kipindi unaokolewa hapa ulikuja kwa sababu na shida yako ndio ilikuleta hapa. Haya mengine umeyakuta hapa tukiyaongea, ila kilichokuleta hapa ni tatizo lako, hiyo kuleta hapa. Toa sababu. Nguvu ya Jumapili ikikuta ndani yako kuna sababu, haingii. Ndio maana nimekuja mwenyewe leo kuwaondolea sababu. Toeni sababu, mpokee nguvu ya kuishi nayo katika maisha yenu. Toeni sababu. Toa sababu. Utaishi katika dunia hii bila nguvu ya Mungu. Unakuanyulia shetani akikutaka sekunde zero ameshakupata. Sekunde zero. Leo umelala salama, tumeachana hapa vizuri, kesho haupo. Sekunde zero umeenda kuishi maisha mengine, mengine kuzimu yasiyoonekana, mengine kwa sababu uliweka sababu. Ulimpata Mungu kisha ukaweka sababu. Jumapili upokee, toa sababu. Usimwabudu Mungu mpaka nifanyie hiki. Mimi naenda tu kanisa lakini hamna kitu. Mpaka nifanyiwe hiki. Usimwekee Mungu sababu. Roho za Tomaso hizo. Toa Tomaso. Mungu hazina yake hawezi kuiweka kwa Tomaso. Nguvu yake hawezi kuiweka kwa Tomaso. Kani kwenye kivuli mnateseka. Hawezi kuiweka nguvu yake kwa Tomaso. Toa utomaso, pokea haki yako Jumapili.
Amina baba.
Vua Tomaso. Paka nione hiki ndio taabudu. Paka nione hiki ndio tamamini ni Mungu. Paka nione hiki ndio tamamini ni Mungu. Mangapi ambayo unayaona ya kuamini huyu ni Mungu?
Hata maono yanayotoka mahali hapo siamini kama ni Mungu. Utukufu sasa hivi umekuja hapo umezima, umeuona na umezimishwa maisha haya, bado hujaamini ni Mungu? Au mpaka atende jambo gani kwako ndio uamini ni Mungu? Toeni Tomaso. Nguvu ya Jumapili hamtaibeba kama mtakuja na Tomaso ndani yenu, ili uibebe mpaka ikuponde ikusagesage ndani ya mwili wako. Toa jamu. Wale wasiokuwa na jamu mtawashuhudia Jumapili hapa. Atukuzwe mfalme Israeli. Toa jamu, sababu zote ndani yako toa. Jua kwamba nimekuja hapa nipate uzima wa milele. Nimekuja hapa roho yangu usije kuteketea katika ziwa la moto. Nimekuja hapa ili Mungu wa kweli nipate elimu ya Mungu wa kweli kae ndani yangu na mimi niipeleke kwa wanadamu. Lakini vile visababu vingine toa. Toa sababu ndani yako. Jumapili utukufu wa Mungu kushukie, nguvu ya Mungu ikushukie, na wewe usiyesikia nguvu ya Mungu ndani yako, sio lazima upigike wote mwanguke. Kuna wengine ambao inaingia ndani yako unasikia tu mwepesi kwenye mwili, sio pa kulegalegale. Kila mtu na staili yake ya kupokea nguvu. Ainue mfano, kuna wengine wataipokea mpaka watazima. Hata nikiwafungua mtawaona watafunguka, lakini hawataweza kumudu hivi. Hiyo ni ishara ambayo Mungu anaiacha kwa wanadamu fulani, ili watu waone, tutazame pale, tuamini kwamba tumebeba kitu cha thamani. Atukuze mfalme Israeli. Na nisikia tumishi wa Baba. Tena utembee na imani. Kaa katika uwepo wa mfalme. Nguvu ya Mungu kuipata sio lele mama. Tangu nimepigwa kule mwezi wa ngapi kipindi kile nimelala siku wiki tatu. Ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Wa tatu. Sio wa saba. Kwa mjafika. Na yule mfano. Haya, usimeenda mwaka mzima. Mwaka tena anakuja tena kwa kiwango kingine. Umeisha mwaka. Tangu amekupa ile nguvu umeisha mwaka, kaja tena kukumiminia tena. Ndio maana nakwambia toa visababu ndani yako. Toa jamu, toa viulizo, toa maswali. Usimruhusu roho kuzima kupe maswali. Toa maswali ili nguvu inapokuja inashuka moja kwa moja ndani yako. Toa maswali. Wachawi wanapoenda kupokea nguvu ya giza wana maswali. Wanaamini moja kwa moja. Wanabebeshwa, wanapewa na sadaka juu. Wakija duniani wanaanza kukutesa kwa ile nguvu ambayo wamepewa na shetani kuja kuwatesa wanadamu. Shetani anapompa mwanadamu nguvu ya giza, hampi ili amtese mnyama. Hapewi mchawi nguvu ya giza amtese mjusi. Mjusi amtese liweje? Anapewa nguvu ya giza kumtesa binadamu. Binadamu ambaye ni wewe unaishi duniani, anabebeshwa ufalme wa giza, afu anakuja kuwatesa wanadamu wasiokuwa na kitu. Sasa na Mungu Baba anamjaza mwanaye, kisha anakuletea wewe ili uepukane na vigoda, uepukane na wachawi, uepukane na magonjwa, uepukane na mauti isiyokuwa na sababu. Uepukane na mauti zisizokuwa na sababu, uepukane na magonjwa, uepukane na nguvu zote za ibilisi. Zikae mbali na wewe. Mungu anamjaza nabii wake, mtumishi wake, kisha anakuletea wewe. Na mtumishi wake bado hajalizika, anaingia kuomba, akuombee wewe ili upokee ile nguvu. Sababu anajua kikuacheza peke yako huwezi. Ile nguvu itaelea, haitaingia kwako. Kwa inabidi aingie chumba cha maombi, ajifungie tena, aliombee kanisa, alitakase, aliondoe uchafu wote, kisha anakuja na anawapa sasa. Kwa na wewe kaa katika hali ya utakatifu, kaa katika hali ya utauwa, dai, dai kabisa ndani ya roho yako, dai ndani ya roho yako, dai, dai kabisa, dai kitu cha thamani, dai.
Mnapanda magari, mnapanda bodaboda, mnapanda mabajaji, mnakaa katika familia za kichawi, mnaishi na wachawi, mmezunguka na majirani wachawi, mmeolewa na wachawi, mmeoa wachawi. Sasa kama una nguvu ya Mungu unategemea nini wewe? Umezaa mchawi kona zote. Umeoa mchawi, umeolewa na mchawi. Umezaa kachawi, jirani yako mchawi anakutaka. Shangazi bibi anakutaka wewe. Wasukuma wanasema tongwake. Utasaidiwa nini? Umezunguka na wachawi. Utasaidiwa nini? Sasa unakuja msaada. Tunaletewa msaada. Tunatembea katika shughuli zetu. Tunapamba, tunafanya kazi zetu mpaka tena fisi. Wewe unajua ni mwanadamu huyu, unamuuzia mzigo wako, unamuuzia fisi. Kimchezo wewe watumishi wa Baba, ulimwengu wa leo una mambo mengi sana. Ulimwengu wa leo tuna bora macho kwa watu wanadamu kuona. Ungepewa macho ya kuona ungesingetauza vitu wewe. Wewe unajua unauzia mwanadamu mitumba au dagaa au nini, kumbe unauzia fisi. Kumbe unauzia panya. Ndio unamuuzia pale. Na anatoka na nafsi yako. Ukiimba chenje na koma na hela zako zote, unakuwa ni mtakula hasara kila siku. Kama umeuzia kitu kingine. Kama una nguvu ya Mungu, haya mambo utakwepa na nini? Utakwepa kikwepewe gani? Yanaingia tu magonjwa kwenye familia yako, yanaingia yanaanza kuzungusha familia. Magonjwa ya nguvu za giza yanadumbukia ndani ya familia, yanaanza kuitesa familia. Nguvu ya giza inaingia kwenye familia yako, inaanza kutesa familia. Huna nguvu ya Mungu, goto wake utasaidiwa nini mwanadamu? Kumbe ibada ya Jumapili ni ya muhimu sana kwako, tena ni ya muhimu tena sana. Tena ungemwalika hata rafiki yako twende, hata kwenye familia, hata mtu aliye asali hapo akwambie twende ukapokee nguvu ya ulinzi. Wewe utatembea bila ulinzi hapa duniani? Twende ukabebe nguvu ya ulinzi ikulinde. Atukuze mfalme Zumaridi. Hii nguvu ndio tunaotegemea kuendelea kwenye dunia. Huna nguvu, utamwambia mtu atukuze Zumaridi atakusikizaje? Huna nguvu. Huna nguvu, hata watu watano huwezi kuwakalisha. Huna nguvu, watakudharau tu. Huna nguvu ya kuweza kuwakalisha kama mimi nilivyowakalisha wote hawa, wengi wote hawa, kwa sababu nina nguvu. Atukuze mfalme Zumaridi. Msamehe yule aliyekukosea ili utengeneze mazingira ya Jumapili. Msamehe. Fungua roho yako. Tumepewa urithi. Watu wanasali mamolovi, yani huko hawana nguvu yoyote, wako na wahurumia. Makeketi manani hawana nguvu yoyote, wako na wahurumia maskini wa Mungu. Bwana Rogo anakalishwa nje tu ovyo, hawana nguvu. Wewe umepata ukombozi wa ajabu, umepata neema mwanangu kubwa, kupata mchungaji mtumishi wa Mungu ambaye ni wa kweli. Tembea unajivunia. Sema mimi na watumishi wa Mungu. Tembea kifua mbele. Baba yako anakupenda, baba yako anakuombea, baba yako anakutolea hata sadaka siku nyingine, baba yako anafanya hivi, anafanya jitihada zote kwa habari ya ulinzi wa kanisa lake. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa habari ya kondoo wake. Mchungaji mwema anakubali kuumia kwa habari ya kondoo. Aendelee mfalme Zumaridi. Anaumia kwa habari ya kondoo. Yesu alikubali kuumia watu wapate msamaha wa dhambi. Yesu alikubali kuteswa, kuziakiwa, kutukanwa, kulaaniwa, kutemewa mate, kubebeshwa misumari na kila kitu hakika kwa sababu ya watu waliokabidhiwa na Mungu amuone Mungu. Aliutoa uhai wake. Alitoa uhai ni kujitoa, mateso yote unayapata kwa sababu ya watu unaowaongoza wapate msamaha, wapate nguvu ya Mungu, wapate ulinzi, wapate toba ya kweli. Aendelee mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo leo mfalme amekubali.
Kwa ajili yako. Kakubali kwenda gerezani kwa ajili yako. Kakubali kupigwa mpaka maalama kwa ajili yako. Kamwaga damu na bado anashika maiki akimbia kazi ya Mungu na damu kaimwaga. Eh? Damu kaimwaga. Eh? Kaimwaga damu. Eh? Akaoza sehemu ya nilioza watumishi wa Mungu. Nilioza sehemu ya kiungo changu, sehemu ya kalio moja mpaka sehemu ya alama kubwa kabisa. Nilioza fimbo. Mama Eva shahidi, Rebeka shahidi. Walikuwa wanasafisha gerezani. Kwa jinsi nilivyokuwa nimeoza, ningekuwa sio Mungu ningepata kansa. Ningepata kansa, tako lilika shimo kabisa, watumishi wa Mungu. Shimo na ingine vidole vinaingia hivi. Tako moja. Maana nilikuwa napigiwa sehemu moja. Waya wa umeme. Napigwa tako moja, waya wa umeme, tako moja hawabadilishi. Nikatoboka. Nikazama ni mtoboko mpaka kule. Alafu sasa hakuna tiba yoyote, hakuna kwenda hospitali, hakuna, unarundikwa pale, unazidi kuwa kijani tu. Unazidi kuoza kwa kijani, kana toa harufu. Mimi huyu ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa kupigwa kwangu kwa ajili ya wewe, bado nimepigwa, nimemwaga damu, nimeoza mimi. Nimetoka gerezani, sijasema baba situmiki. Nimefikia kazi mpaka leo niko kazini, sijaacha. Sijaacha kwa sababu situmiki, kwa sababu ningemtumikia Mungu kwa sababu ningekimbia kwa kuoza kule. Hiki kilikuwa kidonda kidogo sana, hiki kichwa cha alama hiki kidogo kwa hiki. Hiki nilipigwa waya mmoja tu. Waya mmoja nilipigwa hapo nikapasuka, waya mmoja. Hapa nilipigwa rungu, si Mungu alifutaje tu alama hapa. Hapa nilipigwa rungu mpaka nikaona mbili mbili. Huku nilipigwa waya, sasa siwezi kuhesabu ni ngapi. Huku kwenye mbavu kuna pigwa waya kwenye mbavu. Waya. Hiyo yote ni kwa sababu yako upate nguvu ya Mungu. Hata kuzimu kuna kuzimu, lakini mko hamjui uhalisia wa kuzimu. Hamjui. Mbingu ipo lakini hamjui uhalisia wa mbingu. Jehanamu ipo lakini jehanamu hamjui uhalisia wa jehanamu. Uhalisia wa mbingu si uliupata? Uhalisia wa kuzimu si uliupata? Kwa sababu Zumaridi yeye kajazwa. Mungu Baba yumo ndani ya mwana. Kakaa. Ndio maana vitu vyote unavitaka wewe. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Bila mwana bado. Tusome kitabu cha Yohana 1:18. 18, soma mstari mmoja.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote. Nyinyi manabii ambao mnaona Mungu hapa, mmekuja kumuona Mungu wapi? Ambao manabii, nimeona Mungu mbona simu, mmekuja kumuona Mungu wa Baba wapi? Kwa hakuna mtu aliyemuona Mungu Baba wakati wowote. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Kipindi kile uliabudu na ndio maana hujakutana na Mungu anasema na wewe. Ulikula injili ya kuzimu kwa sababu ungemwonaje Mungu wakati ulikuwa na maganda ya kuzimu? Ulikuwa na neno la chini. Je, Mungu yuko juu? Ungemwonaje? Njia uliyokuwa umepitishwa ni njia ya kushoto. Ulipitishwa njia ya kushoto, sio ya Mungu. Ukapewa elimu ya wanadamu, si elimu ya Mungu. Mungu ungemwonaje? Angalia leo umepata maelekezo ya juu. Leo unasikia sauti ya Mungu kwa sababu umepata elimu ya juu. Haujapata elimu ya chuo cha Biblia. Leo unasikia sauti ya Mungu. Leo unaona maono. Leo unakuja kujazwa nguvu Jumapili. Leo kwa sababu umepata elimu ya Baba Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Ahimidiwe mtawala. Baba Hakuna mwanadamu awaye yoyote aliyemuona Mungu isipokuwa ni Mungu Mwana katika kifua cha Baba. Mungu Mwana huyo ndiyo anayemfunua Mungu Baba kupitia mafundisho. Kwanza wewe ufundishwe, kwanza uelekezwe, ndiyo izaliwe karama ya kuweza kumuona Mungu. Unapokea vitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu Mwana. Sasa unakuja kwenye pointi yangu. Jumapili unakuja kupokea nguvu. Kwa nani? Kwa Mwana. Kwa nani? Kwa Mwana. Tambua hilo. Sio unakuja kupokea nguvu kwa Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni yuko huku. Kwa unakuja kupokea nguvu kwa Mungu Mwana. Aliye sura yake Mungu. Mungu Mwana ni sura yake Mungu Baba. Amen. Naelewa tumishi wa Mungu? Amen. Nanielewa? Sura ya Mungu iko wapi? Tumaini huyu hapa ndio sura ya Mungu umeiangalia. Zumaridi Baba nijaze. Jina Zumaridi ni Mungu mwenyewe. Amen. Jina la mwili ni Diana. Jina la Zumaridi ni la Mungu la utendaji wa kazi. Hatukuze fahamu Zumaridi. Amen. Mwite Zumaridi. Nanielewa tumishi wa Baba? Mwite nani? Zumaridi. Zumaridi nijaze na uwai. Wai, tamko la Mungu ni kuwai. Baba saa 3 yuko hapa. Leo hapa uingie hapa saa 3 kasoro umeshakaa. Hatukuze Zumaridi? Huku roho yako inaanza kudai. Roho yako inaanza kudai. Inaenda kushuka tsunami. Tumeiona kwenye maombi. Tumeiona tsunami kwenye maombi. Inaenda kuteremka tsunami ya nguvu. Tsunami ya nguvu itabinua watu Jumapili, tutashuhudia wenyewe. Tusiongee sana. Tsunami. Watu tunasikia tsunami. Sasa Jumapili inakuja tsunami. Inashuka nguvu ambayo imeambatana tsunami. Tsunami iandae roho yako. Wala usiogope. Utaumia wewe, achana na kuumia. Uumie, malaika wapo watakudaka. Amina. Malaika humu watawasimamia kuwasaidia. Mlilieni Zumaridi. Tembea unaomba. Baba na mimi naomba mimi leo basi baba na mimi leo baba na mimi basi jizisha nguvu ndani yangu na mimi leo. Hata kama naingia kimya kimya basi mimi leo nataka sasa mimi baba isiingie kimya kimya basi hata kitu kidogo nikapate jamani. Hatukuza kufahamu Zumaridi. Amen. Inakuja tsunami. Jiandae kuipokea tsunami. Mtaingia ile tu mnaingia kujitakasa pale. Mtakuta hapa anga lingine. Mimi nawaambia, mtakuta hapa anga lingine. Mitambo imeshafunguliwa. Inaunguruma tu. Pa, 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 pa. Kila atakayekanyaga huko akiwa katika roho. Na kwa mpaka kufika huku utafanya kazi. Kila atakayekanyaga hapa katika roho na tetemeko la roho na ule udai. Unajua mtu anayedai lazima hisia iwepo. Mtu unayedai lazima tutajisikia hata mwili wako unajisikia tofauti. Dai kabisa, dai kabisa, dai kabisa, dai kabisa. Tunaishi na wachawi ndani ya nyumba zetu. Dai kabisa, dai kabisa, tumezaa watoto wachawi. Dai kabisa, tunakaa wapangaji wachawi. Dai kabisa, tembea unadai nguvu. Tembea unaililia nguvu. Tembea unaililia nguvu, dai. Ile unaingia tu mnakwambia mtaniambia. Ile unajitakasa tu pale. Pale kuna mtambo umesimikwa mkubwa sana pale. Kuna mtambo umesimikwa mkubwa pale, ule wa kuwatakasa, wa kuwakokotea uchafu, wa kuwa umesimikwa pale kwenye lango. Pale ambapo anajitakasia. Kwa hiyo ukiingia katika roho, katika udai, usipokuwa na masababu na majami ya mwili, usije na jami ya mwanaume amelala nje. Maana shetani anaweza akaingia akalaza mume wako nje ili wewe akukwaze, ili usipokee. Yeye lala nje, mwambie yeye lala bwana kwenda. Mimi nakwenda kupokea nguvu, takuja tu kwako. Usikwazike. Shetani anaweza akaingia hata kwa mwanao akakutukana. Anaweza akaingia hata kwa mume wako akakutukana. Anaweza akaingia hata kwa jirani akakuinukia, au ndani ya Yesu kainukiwa. Sababu tu kwamba kinachokuja usikipokee. Umeelewa? Sitambue njia za shetani mkwepe. Sitambueni njia za shetani mkwepe.
Amina.
Akija hivi wewe tulia. Akija kwa mume wako nyamaza. Kwa mwanao nyamaza.
Kwa jirani yako tulia. Kwenye Yesu unakuja tulia ili kusudi upokee. Kusudi la Mungu kwako lifanyaje? Litimie. Vita ni vikali katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Unaendelea tu sababu. Vita ni nini? Vita ni nini? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sisi kanisa hili ndio tunajua mambo ya rohoni. Kanisa hili ndio tunajua mambo ya nini? Ya rohoni. Wakule hata wajui. Na sasa kanisa la kiroho wewe unajua maana ya roho wewe? Unalopoka tu kanisa la kiroho. Twende kanisani kwa sababu ndio unajua mambo ya rohoni. Eh? Kwa hiyo shetani anaweza akaja kwako kupitia hata mume kata kukukandamiza. Au ukatoka tu ukaijua ka shilingi 500 ukaanza kulalamika. Ka 500 tu kachukuliwa njiani. Tayari utaongea mno, utaweka ibada. Yaani mimi kwa hii ndio unaongea Jumapili. Yaani jamani mimi shetani tafuta nini? Yaani jamani, yaani unajana jamu 500. Shetani anakuja kuibia ka 1000. Haleluya Farmers Mate. Anakanyagua kabuku tu. Anajua udhaifu wako unapokalia kwenye hela. Kona anaenda kwenye udhaifu wako anagonga kwenye udhaifu. Sasa nakuomba mama, chonde. Nimechomwa, nimeumia, nimesimia, nimelia. Nataka nguvu ikae ndani yako sasa hivi ni usiku. Amen, haleluya. Nataka nguvu ambayo nimepokea kwa mateso, kwa maumivu, kwa machungu, kwa kuzimia, nikikushika mkono ifike. Tukuze mfano. Na Jumapili tunaanza kwanza kuomba. Hapa leo nilikuwa na wafurashi. Hata ni mwombe mkubwa sana. Jumapili tunaingia kwanza kuomba, kujitakasa sasa. Tunajitakasa, tunajitakasa kwa uhalisia. Kwa uhalisia unajikung'uta, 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 unajiporomoshea. Unaanza sasa kudai nguvu. Mimi ndo nashika maiki kwanza, ile ya kwanza kabla sijakupa mkono. Naipitisha nguvu kama upepo. Utashuhudia. Naipitisha nguvu kama upepo ikusafishe. Ikusafishe kila kushika mkono. Mwanangu, ti. Ajule farmers mate. Nashika au unaomba unadai, mimi naisukuma. Wewe unadai, mimi naisukuma. Unadai na utasikia kwenye kiti kama nanyanyua. Utaona kama kiti kinakunyanyua hivi juu juu. Yaani nguvu mtukaiona Jumapili hamjawahi kuiona. Mama Spola, nimekuona umeshikwa nguvu.
Be baba. Amina baba.
Mpaka ukazima.
Amina baba, asante.
Ni maono ya leo. Nione mama kashikwa nguvu mpaka kazima. Huyo huyo akanyamaza. Miaka kadhaa amekufa. Akanyamaza kabisa hivi. Kwanza akasema huyu ana vita kubwa, acha nimjaze. Ana vita kubwa huyu, mimi ndo naijua hii vita ya huyu. Mimi ndo naijua, yeye haijui. Yeye anajua serusi tu huyu. Ila mimi ndo napambana vitu vikubwa sana juu yake, ngoja nimjaze. Nikamwona huyu ana nguvu imejaa, hawezi kutembea, hawezi nini, akanyamaza kimya pale. Usiku kwa mkia leo na huyu, kama nimemtaja huyu. Huyu mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu Jumapili na leo nguvu. Haleluya Farmers Money. Na wote wote hatukuza Farmers Money. Wote yaani ukiruhusiwa kuomba, uzama kabisa, omba. Yaani omba, nijaze Baba, nijaze. Nitakase, nisafishe. Toa sababu ndani yangu. Toa kabisa jamu zote ndani yangu, toa. Hiyo hiyo nguvu inakwenda kukokota hata magonjwa yaliyostirika ndani yako. Inakwenda kuyanyamazisha hata magonjwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.